Mahakama ya Kimataifa ya Jinai ICC, International Criminal Court, imemtangaza kusimamishwa kazi mara moja mwendesha mashtaka mkuu wake Karim Khan wakati uchunguzi kuhusu tuhuma za makosa ya maadili ukiendelea. Uamuzi huo umetolewa na chombo cha usimamizi wa mahakama hiyo kinachosimamia masuala ya utawala na uangalizi wa ndani. Kwa mujibu wa taarifa rasmi, uamuzi wa kumsimamisha Khan umetolewa ili kuruhusu uchunguzi huru kuendelea bila ushawishi wowote. Hata hivyo, imesisitizwa kuwa kusimamishwa kwake hakumaanishi kwamba amepatikana na hatia, bali ni hatua ya kiutawala inayosubiri matokeo ya uchunguzi unaoendelea. Khan, ambaye ni wakili maarufu kutoka Uingereza, amekuwa akikanusha tuhuma zote dhidi yake ambazo zinahusisha madai ya unyanyasaji wa kijinsia na matumizi mabaya ya madaraka. Wanasheria wake wameelezea uamuzi huo kuwa wakikiuka taratibu na usio wa ushahidi wa kutosha, wakisisitiza kuwa mteja wao amekuwa akishirikiana na mamlaka zinazochunguza swala hilo. Uchunguzi huu umechukua muda mrefu na umehusisha taasisi mbalimbali za kimataifa ikiwemo ofisi ya usimamizi wa ndani ya Umoja wa Mataifa ambayo ilikusanya ushahidi na ushuhuda uliodaiwa kufikia maelfu ya kurasa. Ripoti hiyo baadaye ilipitiwa na jopo la majaji waliotoa ushauri kuhusu kiwango cha uzito wa tuhuma hizo. Swala hili limeibuka wakati ambapo ICC imekuwa chini ya shinikizo kubwa la kisiasa na kimataifa. Hii inahusishwa pia na hatua za Khan za kuomba hati ya kukamatwa kwa viongozi wakuu akiwemo Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu na maafisa wengine wa juu kutokana na madai ya uhalifu wa kivita katika vita vya Gaza. Hatua hiyo ilisababisha baadhi ya mataifa yakiwemo Marekani kuweka vikwazo dhidi ya maafisa wa ICC. Aidha, mivutano ya kisiasa kati ya mataifa makubwa duniani imeongeza changamoto kwa mahakama hiyo, huku Marekani, Urusi na Israel zikiwa si wanachama wa ICC, lakini mahakama bado ikiwa na mamlaka ya kuchunguza uhalifu unaotokea katika nchi wanachama wake au unaohusisha raia wake katika maeneo hayo. Baadhi ya wafanyakazi wa ICC wameripoti wasiwasi kuwa kurejea kwa Khan kunaweza kuathiri imani ya ndani ya taasisi hiyo, huku wengine wakitetea kuwa uchunguzi haujathibitisha tuhuma hizo. Hali hii imeacha mahakama katika kipindi kigumu cha utata wa kisheria na kisiasa. Uamuzi wa mwisho kuhusu mustakabali wa Khan unatarajiwa kupigiwa kura na nchi wanachama 125 za ICC katika kikao maalum kitakachoitishwa hivi karibuni. Iwapo kutakuwa na uamuzi wa kumuondoa, mchakato huo unaweza kukabiliwa na changamoto za kisheria, ikiwa ni pamoja na rufaa na uwezekano wa fidia iwapo taratibu zitabainika kukiukwa. Kwa ujumla, sakata hili linaongeza shinikizo kwa ICC katika kipindi ambacho tayari inakabiliwa na migogoro ya kisiasa na kimataifa na linaweza kuathiri kwa kiasi kikubwa taswira na ufanisi wa mahakama hiyo ya kimataifa katika siku zijazo.